Nilikuwa Lindi, nimerudi jana, nilikuwa Mchinga kule kwa mke wangu, nilikuwa Mtama kwa ndugu Nape, nilikwenda kule majuzi, mtu mmoja mwenda wazimu akasema ati gari imepata ajali na kwenye gari ile alikuwemo Kikwete. Jamani, watu wengine wagonjwa wa akili. Watu wengine wagonjwa wa akili. Kwenye msafara wetu tuna magari mengi. Gari yetu ya mwisho baada ya gari zetu zingine kupita, ndio kwa kuna mtu alizani magari yamekushamalizika akaingia barabarani. Dereva alipokuwa anajaribu kukwepa ndio akaingia kwenye mtaro. Na gari ile sikuwa mimi, ile gari yetu ilikuwa tumeshapita zamani. Baadaye kwa sababu watu wetu hao wanazungumza kwa radio, tukasikia kwamba kuna ajali imetokea, gari imepinduka. Kasema tusimame. Tukasimama, tukageuza kwenda kuona. Gari ile ni ya ndugu yangu mmoja. Alikuwa na binti zake wawili kwenye ile gari na dereva. Tukakuta wote wako salama. Tukawatoa wale wasichana, tukawaingiza kwenye gari nyingine tulizokuwa nazo, tukaendelea na safari. Yule kijana tukamwacha pale ili asimamie gari, baadaye akairudisha Dar es Salaam, akapata gari nyingine akaja. Sasa yule mtu pale nilipofika watu wakawa wanapiga picha. Sasa zile picha zile wanasema na ndio huyu sasa. Ni kwamba hamasa hii niliyoiona leo nataka iwe hamasa hii hii tarehe 29 Oktoba 2025. Yaani siku ile ya kupiga kura, siku ile tunayotiki. Mnatiki ya kwanza kwa Rais Samia Suluhu Hassan awe rais wa nchi yetu. Tiki ya pili kwa Ojambi awe mbunge wa jimbo hili. Na tiki ya tatu kwa wale madiwani 6. Lakini tunao wagombea wa ubunge hapa. Yuko Mheshimiwa Hassan Zungu, mgombea wa ubunge wa Ilala. Yuko dada Bona, mgombea ubunge wa Segerea, na yuko Waziri Jerry Silaa, mgombea wa ubunge wa Ilala, wa Ukonga. Nao na waombea siku ile wakumbukwe kwa wananchi wa majimbo hayo wawachague. Lakini tiki nyingine ya tatu kwa madiwani, wadiwani wagombea kutoka Chama cha Mapinduzi. Ndugu Waitara amelieleza vizuri hapa. Hapana kuweka chenga chenga. Tusiweke chenga chenga. Kina mama, figa moja linapika, mawili yanapika, matatu je? Samia, Ojambi, madiwani. Mafiga matatu unainjika chungu kinawiva, kinakaa, unapika ugali au mchele wa muhayaka.
Unasikia?
Unapika kinawiva, watu wanakula vizuri. Kwa hiyo ombi langu la kwanza ni hilo, kwamba tarehe 29 kura kwa CCM, kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, mgombea ubunge Ojambi Masaburi amenifurahisha sana. Baba yake marehemu Didas alikuwa mwenzangu sana. Alikuwa mwenyekiti wetu wa vijana hapa Dar es Salaam. Baadaye akaja kuwa meya, na wakati wote tulikuwa pamoja. Mwaka 1995 nilipojaribu kutafuta uteuzi ndani ya CCM kuwa mgombea wa urais, kura zilipokuwa hazikutosha, lakini unajua wakati ule hapakuwepo na lile sharti la kupata kura zaidi ya nusu. Niliongoza raundi ya kwanza, wakasema lazima turudie tupate raundi ya pili ili apatikane mtu atakayepata zaidi ya nusu ya kura. Mmoja wa wajumbe wa mkutano mkuu aliyesimama na kuhoji kwa nguvu sana kusema, kwa nini mmebadili sheria za mchezo katikati ya mechi, alikuwa Didas Masaburi. Lakini busara ikatumia, utulivu ukapatikana, tukaendelea. Kwa hiyo mjue kwa kiasi gani baba yake amekuwa mwenzangu sana. Na hata pale nilipokwenda kuunga mkono, yeye alikuwa mmoja hapo, akasema tunakuheshimu sana, lakini wewe ulitakiwa kabla ya kuunga mkono ungerudi kwenye timu yetu hii utuambie, halafu sisi tutoe tamko rasmi kwamba tunamuunga mkono Mzee Mkapa. Nikamwambia hiyo ishapita, tuangalie yanayokuja. Lakini yeye ameonyesha uhodari, ameeleza vizuri sana hali ya jimbo la Kivule. Lakini amefanya hivyo kwa sababu amekuwa diwani kwa miaka 10, amekuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa miaka 8. Anayajua mengi. Huyu mkimchagua kuwa mbunge hahitaji muda kuanza kujifunza. Huyu anaanza ile akishatangazwa amekuwa mbunge, siku hiyo hiyo anaanza kazi. Safari hii CCM imetoa ilani za namna mbili pia kubwa. Kuna hii kubwa inayozungumza ya nchi nzima, lakini wametengeneza ndogo inayohusu mkoa mzima, kila mkoa. Hii Dar es Salaam sasa. Na huko ameeleza katika kesi hivyo na Ilala na wapi na Kinondoni na Kigamboni na wapi imo humo. Kwa hiyo nirudie kusema tarehe 29 Oktoba tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Tujitokeze kwa wingi kushawishi na wenzetu nao, unayemfikia, unayemfikania, mshawishi ajitokeze aende akapige kura. Na hii ndio kazi sasa kwa CCM kujipanga katika ngazi zile za chini, matawi na mashina, kuhakikisha kwamba wanachama wao na wananchi wanakwenda kujitokeza kupiga kura. Baada ya maneno yangu hayo, sasa nataka nimkabidhi rasmi ilani ya uchaguzi Mheshimiwa Ojambi. Nataka hapa eh? Haya, watu waone.
Diwani wa Kivule, diwani wa Msongola.
Diwani wa Kipunguni Mushi. Diwani wa kata ya Kitunda Mheshimiwa Victor Vedasto Kagombola. Mheshimiwa Gekula, diwani wa Majoe. Diwani Senior Dr. Isaac Jobu, karibu wa Mzinga.
Haya, tunashukuru sana.
Ndugu mgeni rasmi, karatasi yangu nilijipanga kweli kweli, nikianza kuisoma miradi yake tutakesha, lakini nisogee kwenye eneo la afya. CCM oye! Afya oye! Afya oye! Ndugu mgeni rasmi, Dr. Samia Suluhu Hassan yeye ni mwanamama champion kwenye masuala ya afya ndani ya jimbo letu la Kivule. Amegusa kata zote tano kasoro kata moja. Tunakwenda kujenga kituo cha afya cha kisasa kata ya Kitunda. Kitunda, pigeni makofi mengi sana. CCM oye! CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, tunacho kituo cha afya cha kisasa cha ghorofa kwenye kata ya Kipunguni. Diwani Mushi yuko hapa, vifaa vimekamilika, wauguzi wako tayari, tunasubiri tarehe ya kwenda kuizindua kituo chetu cha afya cha Kipunguni chenye thamani ya zaidi ya bilioni 2.5. Lakini ndugu mgeni rasmi, pale kwenye kata ya Msongola tunacho kituo cha afya kwenye mtaa wa Mkela kwenye eneo la Mvuti, kituo chenye thamani ya zaidi ya milioni 500. Tayari kuna vitendea kazi na madaktari wamekwisha andaliwa, tunasubiri tarehe ya kwenda kukizindua kata yetu ya Msongola ipate kituo cha kisasa cha afya. Piga makofi mengi kwa Msongola. Lakini ndugu mgeni rasmi, kata yetu ya Majoe yenyewe imepata baraka kubwa za Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumejenga vituo vya afya viwili, kimoja kipo pale Majoe na kingine kipo pale Viwege. Watu wa Viwege wananisikia, nyoosha mikono juu, piga makofi mengi kwa ndugu zangu wa Viwege. CCM oye! Lakini ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo, tunayo kituo cha afya cha kisasa cha bilioni 2.9 kwenye kata ya Mzinga. Diwani wa Mzinga yuko hapa na wananchi wa Mzinga wanisikia, piga makofi mengi kwa watu wa Mzinga. CCM oye! Mzinga oye! Pamoja na hayo, hii mheshimiwa mgeni rasmi sasa ni kubwa kuliko. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Amejenga hospitali ya kiwilaya katika kata yetu hapa ya Kivule. Nyinyi mashahidi, Kivule imepata hospitali yenye thamani ya zaidi ya bilioni 10, ina wauguzi wa kutosha, na juzi tumefanya upanuzi wa kitengo cha meno ili mgonjwa anapotoka kwenye vituo vya afya vingine vitano nilivyovitaja anaweza kwenda kumaliza shida zake katika hospitali yetu mpya ya Kivule. Makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! CCM oye! Jamani, niseme nisiseme? Vituo vya afya vingapi? Vituo vya afya vingapi? Na hospitali kubwa ngapi? CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo, ipo kazi kubwa imefanyika kwenye idara ya maji. Tuna shida kubwa ya maji ndani ya jimbo letu la Kivule. Maeneo yetu ya kata zote sita zina shida ya maji.
Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta mwarobaini wa kutatua kero ya maji. Amejenga tenki kubwa pale Pugu Bangulo, maji yanatoka Ruvu yanafika Bangulo, yanakuja ndani ya jimbo letu jipya la Kivule. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu.